Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Julai 17, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, tukiwa bado katika dirisha kubwa la usajili, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema bado kuna wachezaji wawili wa kimataifa watakaotambulishwa, na licha ya kuwa na golikipa mzuri Aishi Manula, lakini wanataka kuimarisha zaidi nafasi hiyo kwa kuleta golikipa mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi. Na suala la kocha Juma Mgunda kutoonekana kambini, Kajula amesema ni kweli Mgunda amebaki Tanzania, lakini bado ni mtumishi wa klabu ya Simba, kwani wao ni taasisi kubwa ya soka na wana mipango mikubwa inayohitaji watu katika nafasi tofauti, hivyo Mgunda bado yuko Msimbazi. Na Simba Day sasa itafanyika tarehe 6 mwezi Agosti, ikiwa imerudishwa nyuma sababu ya michezo ya ngao ya jamii inayoanza tarehe 9 ya mwezi ujao. Na wakati klabu ya Yanga wanazindua wiki ya mwananchi jijini Mwanza mwisho wa wiki, klabu hiyo pia ilimtambulisha mlinzi wa kulia Yao Kouassi Attohoula kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa mkataba wa mwaka mmoja, akiwa ni mchezaji wa 4 kusajiliwa na Yanga katika dirisha hili la usajili. Taarifa zisizo rasmi zinadai kwamba Yao amekuja kuchukua nafasi ya Juma Shaban ambaye inasemekana ataondoka Jangwani na huenda akarejea nchini Kongo. Pia chanzo cha taarifa hizo kimedai Yanga wamefikia makubaliano ya kumuuza nyota wao Fiston Mayele kwenda katika moja ya klabu za nchi za Kiarabu, na taarifa rasmi itatoka hivi karibuni. Sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, kuanzia msimu ujao Darwin Núñez atakuwa akivaa jezi namba ngapi Liverpool? Najibu ni msimu ujao Darwin Núñez atakuwa akivaa jezi nambari 9 katika klabu ya Liverpool. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Sila Egiswai na Rahim RC. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, kabla ya Harry Maguire, nani alikuwa nahodha namba 1 wa Manchester United? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Raja Casablanca sasa haitashiriki michuano ya kimataifa ya CAF msimu ujao baada ya kushindwa kumaliza katika nafasi 4 za juu kwenye ligi kuu nchini Morocco na kumaliza katika nafasi ya 5 ikiwa na alama 44 pekee. Raja pia imekosa nafasi nyingine ya kushiriki japo kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushindwa kutoa taji la Moroccan Throne Cup ilipocheza fainali dhidi ya RS Berkane mwisho wa wiki na kuchapwa goli 1-0. Bingwa wa Moroccan Throne Cup anafuzu moja kwa moja michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na hivyo RS Berkane ndio watashiriki michuano hiyo licha ya kumaliza ligi katika nafasi ya 6. Na mchezaji nambari 1 katika viwango vya ubora duniani kwa mchezo wa tennis, Carlos Alcaraz ametoa ubingwa wake wa kwanza wa michuano wa Wimbledon 2023 baada ya kumchapa mchezaji namba 2 kwa ubora duniani mwenye Grand Slams 23, nyingi zaidi kuliko wote kwa wanaume, Novak Djokovic katika mchezo wa fainali uliopigwa kwa seti 5, Alcaraz akishinda seti 3-2 kwa alama 1-6, 7-6, 6-1, 3-6 na 6-4. Huu ni ubingwa wa pili wa Grand Slam kwa Alcaraz baada ya kushinda taji la US Open mwaka jana. Djokovic alikuwa akisaka ubingwa wake wa 5 mfululizo wa Wimbledon na ubingwa wa 8 kwa ujumla, na tayari alishashinda Grand Slam zote mbili za kwanza za mwaka huu za Australian Open na French Open. Kwenye touchline leo tunaangalia tetesi za usajili ndani ya klabu ya Yanga zikihusisha kuondoka kwa Juma Shaban pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Bana, tuongelee tetesi zinazowahusu mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League Yanga Afrika, lakini pia ni finalisti msimu jana wa kombe la shirikisho barani Afrika Yanga Afrika. Bwana, striker wao Fiston Kalala Mayele, inasemekana kuna dalili zote za makubaliano ya mauziano kuelekea klabu ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu nchini Misri kwa dola milioni 1.2, ni sawa na bilioni kama 2.9 hivi za Kitanzania, lakini hizo ni tetesi. Nani anaingia hatujajua, lakini beki wa kulia wa mabingwa hao wa Tanzania bara Juma Shaban inasemekana amesha saini kandarasi na timu ya TP Mazembe ya nchini Kongo, na mabadiliko yake amekuja bwana Yao. Na sifa za Yao Kouassi inasemekana ana uwezo mkubwa wa kushambulia kama vile wingback, ana uwezo mkubwa kama Juma Shaban. Ngoja tuone.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.